Naam, tukisalia hapo mtazamaji, ni kuwa ongezeko la ushuru imeweza kuchangia ama kuibua hisia mseto kwa wakazi wengi tu hapa nchini katika sekta mbalimbali na sekta mbalimbali vile vile katika biashara mbalimbali. Na hapo basi mwanahabari wetu Beatrice Gatonyi ameweza kutufafanulia tu ili tuweze kujua athari hizi zitaweza kukuathiri vipi wewe kama Mkenya. Tuweze kuangalia taarifa hiyo.
Na mtazamaji, kufuatia tangazo la wamiliki ama chama cha wamiliki wa matatu hapa nchini kwamba wataweza kuongeza asilimia 30 kwa nauli ambayo umekuwa ukilipa hapa nchini, tungependa kuangazia baadhi ya nauli hizo jinsi ambavyo zitakuwa zikiendelea ama zitakuwa zikifanyika katika maeneo tofauti hapa nchini. Tunaanzia jijini Nairobi. Kutoka Nairobi kuelekea katika mitaa ya Nairobi utakuwa ukilipa kati ya shilingi 10 na shilingi 30 zaidi. Katika miji iliyo karibu na jiji la Nairobi tunazungumzia Kajiado, Machakos, Murang'a pamoja na Kiambu, utakuwa ukilipa kati ya shilingi 20 na shilingi 50 zaidi. Tukitoka hapo tuelekee pwani Mombasa, ambapo kutoka Mombasa kuelekea katika miji tofauti kama vile Voi, Malindi, Ukunda, Kilifi, Lamu, Tana River, Wundanyi na Mwatate utakuwa ukilipa kati ya shilingi 30 na shilingi 70 zaidi ya jinsi ambavyo umekuwa ukilipa. Mitaa iliyoko karibu ama iliyoko katika jiji la Mombasa, iwapo unatoka katika jiji la Mombasa kuelekea katika mitaa iliyopo karibu utakuwa ukilipa shilingi 20 zaidi. Tuelekee eneo la Nyanza. Kutoka Nairobi kuelekea Kisumu, Kisumu kuelekea Nairobi, Nairobi Homa Bay, Migori Nairobi, Nairobi Kisii, utakuwa ukilipa kati ya shilingi 100 na shilingi 200 zaidi, iwapo utakuwa ukitoka Nairobi kuelekea Kisumu na maeneo hayo mengine. Haya, ukiwa jijini Kisumu kuelekea katika mitaa ya eneo hilo utakuwa ukilipa kati ya shilingi 10 na shilingi 30 zaidi. Tuelekee bonde la Ufa. Kutoka Nairobi kuelekea Kitale, Bomet, Kericho, Nakuru, Narok, samahani, Kapenguria, Baringo, Eldoret, Nakuru, Kapsabet na Naivasha itakubidi ulipe shilingi 100, kati ya shilingi 100 na shilingi 200 zaidi. Haya, kutoka maeneo haya ama miji hii kuelekea katika mitaa yake utakuwa ukilipa kati ya shilingi 10 na shilingi 30. Nazungumzia kama uko katika eneo la Eldoret kuelekea katika mitaa iliyoko Eldoret utakuwa ukilipa kati ya shilingi 10 na shilingi 30 zaidi. Tuelekee kanda ya kati, Mount Kenya Magharibi, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua, Laikipia, Nyahururu utakuwa ukilipa nyongeza ya shilingi 150. Mount Kenya Mashariki kutoka Nairobi kuelekea Meru, Isiolo na Embu utakuwa ukilipa kati ya shilingi 100 na shilingi 200. Haya, magharibi mwa Kenya kutoka Nairobi kuelekea Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Mumias utakuwa ukilipa kati ya shilingi 200 na shilingi 300 zaidi. Hii ni kufuatia tangazo la wamiliki ama chama cha wamiliki wa matatu hapa nchini ambao wamesema nyongeza hii kutoka hapo kesho itakuwa ikitekelezwa.